Nini unatuchapa?
Hey,
Mnafanya hapa?
Nini?
hey, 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 hey.
Nini mnafanya hapa?
Shida iko wapi?
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Ni nini? Ni nini unatuchapa?
Wewe ngoja kwanza, wewe nani? Wewe unang'ana hivi vijana hapa, sio?
Ngoja, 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 ngoja.
Wewe kwanza, wewe nani?
Ngoja, ngoja. Mimi ni OCPD. Simama hapa. Kuja hapa msichana. Simama hapa. Mimi ni afisa wa polisi. Mkubwa wake. Mnachapwa bure. Nipe hivi viboko. Kujeni hapa. Kuja hapa kijana. Wewe ni nani unachapa hawa?
Naitwa Afisa Charles.
Afisa Charles kutoka police department gani?
Yes. Waporomoka.
Na kwa nini unachapa raia?
Hivi vijana na washuku hapa. Nimeona mara mingi sana hapa wanakula vitu mbaya hapa sana.
Unawashuku nini?
Kwanza hivi vijana nashuku vinakunywa bangi, alafu watu wakipita hapa, hao ndio wanapora watu wa hii mtaa.
Na sasa umepewa na nani ruhusa ya kuchapa raia?
Si wakati nilikuwa mafunzo niliambiwa ukipata vijana nasumbua kama hii.
Hii ni ngoja, ngoja Ofisa Charles. Hii ni estate.
Ndio.
Una inflict pia kwa wananchi. Na sisi tulifunzwa kuchunga na kulinda maisha ya wananchi. Hawa ndio wanakulipa. Sasa unawainukia na kuwachapa bila sababu. Kwa nini unawachapa?
Na washuku.
Unawashuku nini?
Kwanza unaona kijana sasa hii mkubwa hii. Ukichukua kijana.
Unamshuku nini?
Angalia kijana inakaa tu bangi yenyewe.
Kijana, hebu toa hii mifuko yako. Chomoa mifuko kijana. Chomoa hii mifuko ingine.
Unaona mkubwa ndio hii karatasi hii.
Karatasi gani?
Hii.
Hebu leta hii karatasi.
Hii karatasi hii. Hii ni ya kukujia ndani.
Hii ni karatasi ya rent. Hii ni receipt. Hebu mifuko ya nyuma. Huyu kijana unasema unashuku, huyu ni kijana mzuri sana.
Huyu kijana si mzuri mkubwa. Si mzuri.
Unajua ulitoka training lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Na mwaka mmoja tu umepata nguvu ya kutandika na kuchapa raia for no reason.
Yes sir. Naweka amani kijijini.
Hii si amani, hii una inflict pia. Kuna watoto huku kila mahali. Alafu unakuja ukitandika wazazi mtaani. Ni kwa nini?
Hao ni vijana si wazazi. Kwanza nawashuku kama unaona kama kijana afisa mkubwa nakwambia, huyu kijana ni mbaya sana huyu.
Unamshuku nini? Tuanzie hapa, ofisa tafadhali.
Yes sir.
Najua mimi niko off na nimepita nikapata, nimesikia fununu zako. Kumbe ningekupata. Ulifunzwa ukishika mwe suspect unampeleka wapi?
Kwenye kituo cha polisi.
Unapeleka kwa kituo cha, kuna mahali uliambiwa utandike ama uchape?
Cha polisi. Hapana.
Haya, ukishafikisha kwa police station unamwandikia statement ya chenye umemshika nacho.
Namwandikia statement. Yes sir. Ndio.
Evidence unaweka kando, alafu kutoka hapo unamfikisha wapi?
Kotini.
Hapa kuna koti ambayo umefika.
Hapana mkubwa.
Kotini ndiko anashtakiwa, either achapwe viboko, afungwe, aachiliwe ama afungwe kifungo cha nje. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Hapa umeruka hizo hatua zote ukaenda kwa hakimu kwa nini?
Lakini kijana afisa mkubwa na washuku vijana.
Hatuelewani. Huyu kijana tumemperemba mifuko yake. Umepata kitu suspicious?
Hatujaangalia viatu.
Angalia. Si ndio hivi? Angalia viatu.
Lakini mimi nashuku anaweza kuwa amemaliza kuvuta.
Sasa hiyo ni kushuku. You should suspect and you arrest with evidence.
Evidence.
Do you have any evidence?
Yes mkubwa. No.
So you are just suspecting.
Yes.
It is very wrong. Na tafadhali ukiwashika utaenda kuwaitisha pesa na kuwadeprive haki zao. Ni vibaya sana. Ofisa wa polisi yeyote, na wewe ndio unafanya kazi zetu zikuwe ngumu.
Yes sir. Yes mkubwa.
Inafaa ukipata shida mahali, hata usiende peke yako. Mnaandamana maafisa wangapi?
Wawili.
Na uko peke yako. Wenzako wako wapi?
Huyu mwingine alipitia huko nyuma.
Inajulikana kwa station umetoka.
Hapana mkubwa.
Na ni nini unafanya nje ukiharasa raia?
Na washuku.
Sasa hiyo kushuku ndio ni makosa ya kwanza. Namba 2, hufai kukuta raia unawachapa watoto wakiwa una inflict fear kwa society.
Yes mkubwa.
Ofisa wa polisi anafaa akikususpect, anakushika, anakukagua. Either muagane mpatane police station ama akushike apeleke police station ufunguliwe mashtaka. Evidence ikikosekana unaachili.
Lakini mkubwa, hao nimewakanya sana.
Ni ukweli ama si ukweli? Naona wewe unabishana sana ofisa. Naona mmekanywa na huyu na hawa wanaingilia wapi?
Nimewakanya mara mingi.
Unawajua?
Ni grupu moja na nikipita kila mara wote.
Okay, nijibu swali. Hawa unawajua? Unajua huyu, hawa huwajui, si ni kweli?
Sasa si ni kama huyu ndio ameanza kuwafanya waanze kuvuta hiyo kitu.
Sasa hiyo yote ni hearsay na perception. Nataka tukubaliane kitu kimoja.
Yes mkubwa.
Unapotekeleza wajibu wako ofisa wa polisi, kazi yako number 1 ni kulinda maisha na mali ya wananchi.
Yes.
Tena utumishi kwa wote.
Na utumishi kwa wote.
Kwa wote.
Irrespective of ni nani ama ni nani. Kuna watu wako na sura zao, kuna watu wako na